Na walioandaliwa. Niwaalike sasa viongozi wa halaiki hii, Mwalimu Felician Filipo Chogolela pamoja na Mwalimu Warda Ziad Hamad. Karibuni sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Wana Mbeya safi! Vijana viva! Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, waheshimiwa viongozi mbalimbali, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa heshima na taadhima naomba kuiongoza halaiki. Halaiki ianze sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kawaida wa Tanzania tunapokutana huwa tunasalimiana. Hiyo ni salamu ya maamkizi ya halaiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kawaida ya kitu kizuri huwa kina udambu udambu ama mnogesho. Halaiki tunatumia mnogesho. Vijana sasa wa halaiki wanajiandaa kufanya mnogesho. Huo ni mnogesho wa maua yanavyopepea na kuringisha. Tuwashangilie vijana wetu, tuwape moyo. Kwa hakika leo wana Mbeya wako vizuri sana. Mbeya oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, wana Mbeya tumepata heshima kubwa ya taifa kwa kupata fursa ya kutengeneza kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru. Sasa vijana wa halaiki wanakwenda kutengeneza herufi zitakazosomeka kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru 2025 mkoa wa Mbeya. Hakika leo ile siku tuliokuwa tunaisubiri, siku adhimu ambayo ni kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani Mbeya, leo imetimia. Huo ni mnogesho, vijana wanashangilia kwamba leo ni siku ambayo tumetimiza kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mkoa huu wa Mbeya. Ni furaha kweli kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, Watanzania wenzangu, ikumbukwe kwamba mwaka huu tuna tukio kubwa la kitaifa ambalo linafanyika tarehe 29 mwezi wa 10. Hivyo basi vijana wa halaiki wanatukumbusha kwa kutengeneza umbo la Tanzania. Katikati ya umbo hilo la Tanzania na ramani ya Tanzania kuna kiboksi cha kupigia kura. Pembeni ni maneno watayatamka wenyewe. Hakika shiriki uchaguzi mkuu Tanzania 2025. Hayo ni maneno wameyatamka vijana, sio mimi. Mwenge wa Uhuru oye! Hayo ni maua ya pambio.
La halaiki yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana sasa wanasimama kuimba wimbo wa Tanzania na kupenda. Wote tuimbe. Hakika Tanzania. Hakika Tanzania na kupenda kwa moyo wote. Huo ni wimbo maalumu wa uzalendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado vijana wanaendelea kutuonyesha maumbo mbalimbali. Sasa vijana wanakwenda kutengeneza umbo la bwawa kubwa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hili bwawa ni bwawa la kufulia umeme, umeme ambao ni mradi mkubwa wa mkakati. Vijana watatuonyesha umbo hilo. Hakika hilo ni bwawa kubwa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vijana wanatamka, linaonekana kwa hakika zuri kabisa kama linavyoonekana. Juu kule kuna maji na huku chini kuna maji, huku na hizi ni nguzo ambazo zimekamatwa. Hayo ni maji yanatiririka kutoka juu kuja chini. Mambo ni moto. Mbeya oye! Tuwashangilie basi vijana wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, si hayo tu, umeme sasa upo mjini hadi vijijini. Vijana wa halaiki sasa wana umeme hamna. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wa halaiki wanatengeneza nguzo kubwa za umeme juu kule ni nyaya. Watasema wenyewe wametengeneza nini na Tanzania ina nini. Tuwasikilize wenyewe, mimi sisemi kitu. Mbeya oye! Mambo ni moto katika uwanja wetu. Hakika Tanzania yetu inang'ara kuanzia mjini hadi vijijini. Umeme ndio huo, maguzo ndio hayo hapo. Vijana wametamka wenyewe kama Tanzania inang'ara, na sisi ni mashuhuda kabisa. Kazi ndiyo hiyo, yanang'ara, maua yanapepea kabisa. Tanzania yetu inang'ara kama inavyoonekana. Safi sana vijana wangu wa halaiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wa halaiki wamefunzwa uzalendo hakika. Wamefunzwa amani, utulivu na mshikamano. Mbali na hayo, wametengeneza umbo litakalosomeka tuwaenzi waasisi wetu. Tuwaenzi waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Shehe Abedi Amani Karume. Hilo ni umbo maalumu na litasomeka hivyo.
Tuwaenzi waasisi wetu, majemedari wetu wawili hawa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Shehe Abedi Amani Karume. Hizo ni picha zao na hilo umbo ndivyo linavyosomeka. Na hayo ni maua ya kupambia sherehe yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado vijana wanaendelea kutuonyesha mambo mbalimbali. Sasa vijana wanajikusanya kuimba wimbo maalumu ambao unaitwa Uamuzi wa Busara wa majemedari wetu hawa wawili, Shehe Abedi Amani Karume pamoja na Mwalimu Julius Kambarage, tukiongozwa na wenzetu wa Jeshi la Ulinzi, jeshi ambalo hawa ni brass band kutoka Dar es Salaam Mgulani, namba 831 JK. Hao sasa wanaongozwa na mwanamama shupavu kabisa. Ukiweza na wewe cheza.
Ni sana vijana wa halaiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukumbukwe kwamba leo ni siku ya kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na siku ya vijana. Vijana viva! Hivyo basi vijana wa halaiki watatuonyesha uzalendo, jinsi ya kutunza amani na utulivu wa nchi yao kama nilivyokwisha kusema hapo mwanzo. Vijana nao watatuonyesha jinsi gani walivyo wakakamavu, uzalendo, amani inavyotumiwa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hakika leo ni siku ya furaha kabisa, siku yao ya vijana nao wanaitumia ipasavyo. Hao ni vijana wa halaiki, watoto wadogo kweli kweli, wamesoma darasa la 3 na la 5. Ni wadogo mno mheshimiwa, lakini watapita mbele yako pia kutoa salamu yako. Pia watatoa minumbiliko mbalimbali ya kizalendo, ukakamavu zaidi. Hayo ni matendo ya ukakamavu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, bado vijana wa halaiki wanaendelea na maonyesho yao katika maadhimisho haya. Ikumbukwe kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kinapatana juma la vijana. Basi vijana hao wataonyesha matendo ya ukakamavu ikiwa ni ishara ya kuwaenzi waasisi wetu, yani hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume, kwani wao ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengi hapa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa sasa wanajiandaa kuimba wimbo wa kizalendo kuwaenzi waasisi wetu, kama sio juhudi zao waasisi wetu, yani hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Tuwasikilize sasa vijana hawa. Ama kwa hakika kama sio juhudi za waasisi wetu, uhuru tungepata wapi na muungano tungepata wapi? Mheshimiwa mgeni rasmi, bado vijana hawa wanaendelea kuonyesha maonyesho yao ya ukakamavu na kutembea kwa ishara ya uzalendo kwa nchi yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakufunzi waliofundisha halaiki hii ni pamoja na Felician Filipo Chogela kutoka Dar es Salaam, Daudi William Masanja kutoka Dar es Salaam, Suleiman Saleh Juma kutoka Zanzibar na Walda Ziadi Hamadi kutoka Zanzibar. Bado waendelea na miondoko yao mbalimbali ya ukakamavu katika onyesho lao hili katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru 2025 mkoani Mbeya. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hapo vijana hao wamemaliza sasa onyesho lao, watapita mbele yako sasa vijana hawa na kutoa salamu ya heshima kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, ikiwa ni ishara ya kumaliza onyesho lao. Wanapendeza kweli kweli. Sasa wanakuja mheshimiwa mbele yako kutoa salamu ya heshima, ikiwa ni ishara ya kumaliza zoezi lao Kuweza kupisha kundi lingine la vijana wa halaiki mfano wa makomando kuweza kuonyesha nao onyesho lao pia.
Gari ya kwanza, usawa kulia,